Ni mambo gani aliyoyapendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipumzika au kutembea?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda kuona uoto wa kijani na maji yanayotiririka na kumsifu Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupa kipaumbele upande upi katika shughuli zake za kila siku?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupa upembele katika upande wa kulia katika shughuli zake kama vile kula, kunywa, kuchana nywele, kuvaa viatu na vingine.
Ha. Alikuwa akitumia mkono upi kwa shughuli za usafi wa mwili?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya malezi hapa Mlima Sita, naye mwanafunzi mwenzangu naomba ajitambulishe kisha nimuulize maswali ya sira ya mtu mkamilifu.
Kwa majina anaitwa Mustabishir Masunga, nimetokea Bariadi.
Ni nani aliyemtembelea kabla ya kusafiri na mara tu baada ya kurudi?
Alimtembelea binti yake Fatima radhiallahu anha baada ya kusali rakaa mbili za shukrani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtazamo gani kuhusu kuchangamana na watu wa kawaida?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubali mialiko ya watu wa kawaida na alikuwa hafanyi ubaguzi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihudhuria vipi shughuli za kijamii?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika kubeba matofali katika ujenzi wa msikiti wa Nabii na alishiriki katika kutoa udongo wakati wa vita vya Handaki.
Akifariki sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasalisha sala yake ya jeneza na alipoona kuwa huyo sahaba alikuwa na deni na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alishinda kulilipa na familia yake walishinda kulilipa, hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaachia masahaba zake wasali sala yake.
Alitendaje kwa watumishi wake?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwema sana kwa watumishi wake kiasi kwamba Anas bin Malik radhiallahu anhu anaeleza kwamba yeye aliishi miaka 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwahi kukemewa hata siku moja.
Watu walikuwa salama kwake katika mambo gani?
Watu walikuwa salama kwake katika kusengenywa, kufichuliwa na kufichuliwa aibu zao.
Kwa nini masahaba hawakuwa wakimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali mengi?
Kwa sababu masahaba alikuwa wamemheshimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo waliwachia Waarabu wa jangwani wamuulize maswali kwa niaba yao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba wake nini kuhusu kuwasaidia wahitaji?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba wasaidieni wenye haja, na mkishindwa kuwasaidia basi mwatafutie watu wengine wa kuwasaidia, kwani wakati mwingine hata pendekezo jema lina thawabu pia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini kila Jumamosi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea hadi msikiti Kuba na alikuwa anatembelea wale masahaba walikuwa wanaishi pale.
Ni mambo gani aliyoyapendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipumzika au kutembea?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda kuona uoto wa kijani na maji yanayotiririka na kumsifu Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituma vipi vikosi vya kijeshi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatuma vikosi vya kijeshi katika siku za Alhamisi, na alipoona kuwa kikosi kina watu watatu au zaidi, alikuwa anachagua mtu mmoja, mtu miongoni mwao mmoja kuwa kama amiri, yani kiongozi wao.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini baada ya sala ya Idi akikutana na yeyote?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema ombi hili kwamba Mwenyezi Mungu akubali kutoka kwetu na kutoka kwenu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupa kipaumbele upande upi katika shughuli zake za kila siku?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaupa upembele katika upande wa kulia katika shughuli zake kama vile kula, kunywa, kuchana nywele, kuvaa viatu na vingine.
Ha. Alikuwa akitumia mkono upi kwa shughuli za usafi wa mwili?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia mkono wa kushoto kama vile baada ya choo na katika kusafisha pua.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia msikitini kwa mguu upi na kutoka kwa mguu upi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingia msikitini kwa mguu wa kulia na alikuwa anatoka kwa mguu wa kushoto, na vile vile alipoingia chooni alikuwa anaingia kwa mguu wa kushoto na kutoka kwa mguu wa kulia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala upande upi?
Alikuwa analala ubavu wa kulia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyaje alipokuwa amesahau jina la mtu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita kwamba ewe mwana wa Abdullah, yaani mja wa Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyaje alipohitaji kukumbuka jambo fulani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga uzi katika kidole chake hicho kidogo ili kiweze kumkumbusha mambo yaliyosahau.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini alipokuwa akisafiri nje ya Madina?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua mtu mmoja ili kuongoza watu waliobaki.
Alikuwa na hisia gani alipokuwa akiona dhoruba au mawingu mazito?
Alikuwa na hofu sana na kuomba Mwenyezi Mungu ili kuepuka na adhabu ya mataifa ya zamani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipenda mvua ya aina gani na alitafasiri vipi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda mvua ya kiangazi na itafsiri kuwa hii ni neema mpya kutoka kwa Mola wangu.
Alipopatwa na huzuni alikuwa akielekeza wapi faraja yake?
Alipopata na huzuni alielekeza faraja yake katika sala na kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.